Leo hapa Mwananyamala tumekuja kushuhudia mashine mbalimbali ambazo zimeletwa na MSD baada ya kuingia mkataba na wazalishaji wa mashine hizo, ambazo ni mashine zitakazotumika kupima vipimo mbalimbali vya hematolojia. Hematolojia ni vipimo vyote vinavyohusisha ulimwengu wa damu, kuanzia damu inapozalishwa, damu inapokuwa inafanya shughuli zake mwilini, huwa kuna vipimo vyake tunaiangalia ina afya gani. Lakini vipimo vya kikemia, chemistry ya mwili na yenyewe inafuatiliwa kuona kama inaenda vizuri au ina matatizo ifanyiwe marekebisho. Lakini vipimo kwa ajili ya kuangalia maradhi yaliyoko kwenye mkojo, mashine zake tumekuja kuziona. Vipimo kwa ajili ya kuangalia sukari kwenye mwili wa mtu ikoje, tumekuja kuviona. Lakini na kipimo maalum kidogo kwa ajili ya kupima uwingi wa damu. Sasa ujumbe ni nini? Ujumbe ni kwamba kwa mabadiliko haya ambapo MSD imeingia mikataba na wazalishaji, itapata zile mashine kwa bei nafuu. Kwa mfano mashine ya full automated chemistry analyzer ambayo mwanzo kituo kingeenda pale kingeipata kwa milioni 50 au 50, 58 hivi. Sasa hivi wataipata mashine kwa milioni 14 na pointi kadhaa. Lakini kwa mashine ambazo labda zingine zilikuwa zinauzwa milioni 14 kwa ajili ya hematology, mambo ya damu, watazipata kwa milioni 7.5. Hata reagents zake pia zitashuka bei. Kwa hiyo hata bei ya mwananchi kule anayekwenda kupata huduma na yenyewe itashuka kwa 50% au zaidi. Kwa maana ikishashuka kwa 50% mpaka zaidi, kama ikitokea mtu hana bima atapata nafuu. Tofauti na mwanzo, kama ungelipa shilingi labda 10,000 kipimo fulani, sasa utalipa shilingi 5,000 au chini ya 5,000. Kama ulikuwa unalipa 2,000 utalipa chini ya 1,000. Mwongozo na maelekezo yatatolewa. Lakini tukishaweza kushusha hiyo bei kupitia utaratibu MSD waliofanya wa kufata hivi vifaa kwa wazalishaji, hata mfuko wa bima unaokuja na uliopo utapata nafuu, kwa sababu lazima na wenyewe unapomrejeshea marejesho yule mtoa huduma aliyemhudumia mteja wa bima za afya, naye atakuwa hata dai tena. Kama alikuwa anadai 100,000 atadai labda 30,000, 50,000. Mwongozo na mchanganuo wa bei hizi utatolewa. Nini kinaendelea sasa hivi? Mashine hizi zimeanza kuingia na ndio tumekuja kuziona hapa kwenye kituo hiki, lakini kuna hospitali kadhaa zimeshaagiza na usambazaji unaendelea, na ifikapo mwisho wa Disemba 2021 vituo vyetu vyote vitakuwa vina hivi mashine. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia Januari mwakani itatoka taarifa rasmi sasa kwamba tunafanyaje kwenye hizi bei. Lakini hata hapa katikati kwa wale ambao tayari watakuwa wameshazipata hizi mashine, tutatoa taarifa kwamba wananchi kwenye maeneo hiyo wanaweza wakapata vipimo hivyo kwa bei nafuu. Maendeleo ya mabadiliko yanaendelea kwenye maeneo mengi, wameingia pia kwenye upande wa dialysis, ambapo tuna imani kwamba uwepo wa mashine hizo walizoingia kutoka kwa wazalishaji utapunguza pia bei ya dialysis ambayo sasa hivi inasimama 300,000 au na zaidi, itakwenda mpaka 200,000 au chini ya hapo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba sekta ya afya, serikali ya awamu ya sita inaisimamia kikamilifu ili iweze kufanya kazi ya kuleta mabadiliko kwa ubunifu. Lakini kwa wazabuni wetu wa ndani ya nchi pia nao wako bega kwa bega na MSD, walikaa kikao wakazungumza kwamba bwana, umefika wakati iwezekane na nyinyi mshushe hizi bei, kwa sababu kama sisi tumeweza kuingia mikataba kule imewezekana, basi na nyinyi mshuke kidogo. Wamekubali na wanakwenda pamoja, kwa sababu nchi ni kubwa, lazima serikali inapofanya mabadiliko ya sheria zake kufanya labda uzalishaji wa bidhaa, bado kuna Watanzania nao wanahitaji kufanya biashara na serikali. Tunakwenda na ndio PPP inapokuja kusimama imara pale, Public Private Partnership. Serikali inafanya na wenzetu wasio wa serikali wanafanya, kwa pamoja tunaleta nafuu katika huduma kwa wananchi.